Kwa jina la Yesu, lakini hatufundishani matokeo ya nguvu za giza. Watu wengi wakawa watumwa. Unajua watumwa, watu walikuwa watumwa. No, no, no. Ni Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. La kwanza tumetumwa, unaweza kuanzia 18 hapo hadi 19.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mataifa yote kuwa wanafunzi,
Anawatuma sasa. Ni agizo, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
wabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote,
na kuwafundisha kuyashika yote.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi.
Hebu rudi hapo. Na kuwafundisha,
Anasema na kuwafundisha kuyashika yote
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru,
niliyowaamuru, niliyowaamuru ninyi.
Niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Huyu ni Yesu. Hao aliowatuma walikuwa ni wakina nani? Wanafunzi wake. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anawafundisha nini? Ufalme wa giza. Nauliza, Yesu alikuwa anafundisha ufalme wa giza? Kwa hiyo Biblia inaposema enendeni, maana yake tumetumwa kwa habari kuwafundisha watu ufalme wa Mungu. Tulifundishwa siku hiyo, ibada hizo ni ibada za mashetani. Sikia sasa watu ilivyokuwa. Watu ikifika saa 12 hawaendi nje na nyumbani kwao, hawaondoki. Ni namna hiyo. Anaangalia njia hii na njia panda ngapi, kwa sababu njia panda alishazihesabu kabisa. Wakifika njia panda ya tatu kuna jini fulani, njia panda ya nani kuna. Kwa hiyo anaangalia pale kwetu kuna njia panda gani, yaani kwenye njia panda hawapitipiti njia zenye manjia panda. Unanielewa? Kwa sababu yaliingia mafundisho ya kumtia mtu hofu. Neno la Mungu linasema hatukupokea roho ya woga. Unanielewa? Bali roho ya ujasiri. Kwa hiyo Biblia anasema tena sisi hatupo miongoni mwao mwa hao wasitastao, bali tuko miongoni mwa hao wenye imani ya kuokoa roho zetu. Siku za mwisho watu wanakuwa waoga, hawatakubali kusema kweli, hawatataka watu kuambiwa ukweli. Watu wenye viburi, hata uagize kanisani, jamani, kuna jambo moja tunatakiwa tufanye, utafanya mchungaji peke yako. Nyakati za nini? Za mwisho, utii unaondoka kabisa. Ngoja niwaambie kitu, wana wa Mungu. Wenzetu tulikuwa tunaokoka zamani, baada ya kuokoka, jambo la kwanza wokovu niliona zaidi ya wazazi. Halo, ukitaka kuwa mtumishi mzuri, Mungu akutumie, kwanza muone Mungu zaidi ya wazazi wako, zaidi ya mume wako, zaidi ya baba yako, zaidi ya mama yako. Hatua ya kwanza, zaidi ya kazi yako, muone kwanza Mungu, alafu uone namna atakavyokupeleka hatua hadi hatua. Lakini kwa sababu hatutaki kumtafuta Mungu, ndipo tunang'ang'ana kutafuta mafanikio ya haraka, alafu mwisho wa siku hatufanyeje? Hatufanikiwi. Shetani kazi yake ni kukuonyesha mafanikio kuwa ai, hapa wai utachelewa, ukienda kanisa utachelewa, hapa kuna dili. Alafu unaposogea linarudi wapi? Nyuma. Hiyo siku napita, kesho nakuwa kipolo wa kulifuata tena, anakusogezea tena. Ili hapa ukienda ibada ya mchana wa leo ya kati, ili dili unalikosa. Wewe mpango unaukosa. Alafu kitendo cha kusema ngoja niende kwa nitapiga kazi na nini? Si unajua tena unapoenda kupiga kazi anavuta tena nyuma. Anakusogezea siku. Ndivyo anavyofanya shetani ili akuweke mbali na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nikikosa mimi ibada moja, naona nimepungukiwa na kitu kabisa. Yaani naona yani nimepungukiwa nikikosa ibada hii.
Leo wokovu wa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tupige hatua wana wa Mungu. Yesu yu karibu. Tusijisahau, Yesu yu karibu. Yaani usijisahau kabisa, si ni wapitaji. Yesu yu karibu. Acha utafiti wa maneno ya watu, tafiti kwenye neno la Mungu. Acha utafiti wa mitandaoni, tafiti kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu. Na umesoma hujaelewa, piga simu, uliza swali. Simu yangu mimi haina mipaka, nikwambie kitu. Na hiki kitu nishasema kwa watumishi wengi, unajua mtumishi wa Bwana, mimi kanisani kwangu, mwisho kunipigia simu saa 3. Mimi mwisho kunipigia simu kuanzia saizi toka asubuhi nimeamka. Umeelewa? Mwisho mimi kunipigia simu ni saa 3 ya Jumapili, saa 2 ya Jumapili. Huo ndio mwisho wa kunipigia simu. Ikifika saa 2 hiyo, ikaja saa 2, simu yani inapokaribia kuelekea kwenye saa kadhaa nishazima. Kwa sababu najua naingia wapi kusema na Mungu wangu. Naheshimu ibada. Na Jumatano mwisho kunipigia simu masaa yote 24. Siku ya Jumatano mwisho kunipigia simu saa 9 na dakika zake 50 na ngapi? 51. 50 hizi dakika 9 zote simu haipo wapi? Hewani. Kwa sababu niko wapi? Sina mipaka, sina nini. Saa 8 usiku piga simu. Kama kuna jambo letu kinawaka kwenye simu momo linalotakiwa kuja, mimi nachukua bodaboda, afu zuri bodaboda tunazo nyumbani, mpaka bajaji zipo getini pale, unagonga tu nipeleke sehemu fulani, unashangaa tu imeingia nyumbani. Tutapiga maombi mpaka kinaeleweka, kwa sababu Mungu ameita kwa kazi hiyo. Na nao shilingi 10 yako, sichukui hata shilingi 10 yako, kwa sababu maombi ni bure. Haleluya, maombi ni bure. Bwana akikutendea, hiyo ni wewe na Mungu, hiyo ni wewe na Mungu. Umekuja kutoa sadaka ya shukrani, haujaja, hiyo ni wewe na Mungu. Kwa nini nimekutendea mimi, amekutendea Mungu? Hey, utamalizana na yeye mwenyewe. Halo? Yaani anze kuti najua Bwana amekutendea, unatakiwa utoe sadaka ya shukrani. Wewe. Mbona unajipigia debe mchungaji vipi? Unataka mshiko nini? Unataka hela eh? Haleluya. Hakuna. Tena unapanga na kiwango kabisa. Najua kweli ni kubwa Bwana alilokutendea. Kwa hiyo natakiwa uandae angalau 150,000. Hapo Bwana atakutendea na milioni 5. Wewe baba. Ni pepo anasema ni roho wa Mungu?
Pepo.
Hello. Nyakati za mwisho. Hebu tunapokwenda kusimama majira haya, umwambie Mungu, Baba, naomba unisaidie kwenye hizi nyakati za mwisho. Na kataa miruzi ya kipepo. Kataa miruzi ya kipepo. Kweli ya Mungu ndio msaada pekee. Kataa miruzi.